Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, roboti uwanja wa Jomo Kenyatta zapima COVID-19 na kufukiza dawa. Kutoka chuo kikuu hadi kuondoa maotea kwenye mizeituni. Asante ILO, asema mkimbizi nchini Jordan. Na leo mashinani tutaelekea kaunti ya Wajir nchini Kenya. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 4 mwezi Agosti mwaka wa 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP nchini Kenya linaendesha programu ya majaribio ya kutumia roboti ili kupima afya za wasafiri wanaoingia na kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, pamoja na hospitali kuu ya taifa ya Kenyatta, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi na kuwapunguzia mzigo watendaji wa sekta ya afya. Lea Mushi ana taarifa zaidi.
Eneo ni uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta jijini Nairobi nchini Kenya. Video ya shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP inaonyesha roboti tatu zikiwa zimefungwa vifaa viwili vinavyomwaga dawa ya kuua vijidudu, kupima joto la mwili, kufuatilia, kutunza taarifa za abiria pamoja na usimamizi wa wagonjwa. Mwakilishi mkazi wa UNDP nchini Kenya, Walid Badawi, anasema majina ya roboti hizo tatu ni Jasiri, Tumaini na Shujaa.
The onset of the COVID crisis globally, UNDP came up with the offer to support countries around the world in line with our mandate as a broad development organization under the rubric of Prepare, Respond and Recover.
Mwanzoni mwa janga hili la corona, UNDP tulitoa fursa ya kusaidia ulimwengu kulingana na maono yetu kama shirika la maendeleo katika maeneo ya kujiandaa, kukabiliana na kupona na changamoto zilizoletwa na janga hili.
Watendaji kadhaa katika uwanja huu na halikadhalika hospitali kuu ya Kenyatta wamepatiwa mafunzo, ambapo Dr. Amina Guleid ni mwenyekiti wa kamati ya kusimamia programu hii ya roboti, anasema
Currently what we have is 5 ICT officers who are trained on how to operationalize the robots, constituted by other healthcare workers, a doctor who will give technical advice on the clinical aspect.
Mpaka sasa tumeshawafundisha wataalamu wetu wa TEHAMA watano namna ya uendeshaji wa roboti hizi, na tunaendelea na watoa huduma wengine wa afya, madaktari ambao watatoa ushauri wa kitaalamu kwenye masuala ya kliniki.
We also have a public health officer who is in charge of the fumigation
Lakini pia tunaye mtaalamu wa afya ambaye anahusika na eneo la kufukiza dawa na ndiyo anatuongoza namna sahihi ya kufukiza.
aspect to guide us how to do the fumigation. How to do the fumigation.
roboti hizo pia zinaepusha wahudumu wa afya kuwa karibu na abiria na hivyo kupunguza hatari ya kupata maambukizi ya korona. Utaalamu huu wa kutumia roboti umebuniwa na kampuni ya Zorabots Africa Limited chini ya ufadhili wa UNDP Rwanda, na mkurugenzi mtendaji wake Benjamin Kerenzi anasema zina uwezo wa kuchakata takwimu na kutoa taarifa wakati huo huo, hivyo kuwasaidia wafanya maamuzi kuwa na taarifa sahihi.
Ili kuongeza ajira kwa vijana na kuboresha usafi katika jamii za kaunti tatu za Migori, Siaya na Kitui nchini Kenya, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na wadau wake kama shirika la Lixil na Finish Inc za nchini humo wanatoa mafunzo na ufadhili kwa wajasiriamali wachanga, hasa wanaojihusisha na miundombinu ya usafi na kujisafi. Taarifa ya Jason Nyakundi inaeleza zaidi.
To prevent COVID transmission, hand washing is really done.
Huyo ni Hodaka Kosugi, afisa wa UNICEF nchini Kenya anayehusika na masuala ya maji, kujisafi na usafi. Anaelezea kwamba katika nyakati hizi, ili kuzuia maambukizi ya COVID-19, kuosha mikono ni muhimu. Kwa hivyo kushirikiana na mradi huu wa vyoo maarufu kama Sato Toilet, wanachochea uwekaji wa miundombinu ya kunawa mikono katika makazi ya watu, na pia wametoa mafunzo kwa mafundi ujenzi takriban 400 katika jamii hiyo ili wasaidie katika upachikaji wa vyoo hivi ambavyo kimsingi vimetengenezwa kwa plastiki na vinapachikwa katika tundu la choo, lakini tofauti na vyoo vya kawaida vya shimo, hivi vinakuwa na mfuniko ambao unajifunga wenyewe na hivi kuzuia harufu na wadudu. Kijana Calvin Onyango Otieno ni mmoja wa waliochangamkia fursa ya kupata mafunzo kutoka UNICEF, ambaye sasa ananufaika kwa kuuza vyoo hivi. Anashukuru kupata mafunzo ya utunzaji fedha akisema.
When I was
Wakati ambapo nilikuwa sijapata mafunzo, ningeweza kufanya biashara, ningeweza kuuza bidhaa na kutumia fedha bila ufuatiliaji wa kinachoingia na kinachotoka. Kwa hiyo kwangu mradi umenisaidia sana, kwa sababu bila hivyo biashara yangu ingekuwa imefungwa pengine kitambo sana.
long time ago.
Mwita Caleb Maroa, yeye ni fundi seremala na mjenzi, amepata mafunzo ya kupachika vyoo hivi hata katika mifumo ya zamani ya vyoo vya shimo vilivyokuwepo katika jamii, na anashukuru akisema.
Hii kazi imenisaidia kwa maisha ya nyumbani, imenisaidia watu wangu wanaweza kula, na pia niko na wenye nalipia school fee, wadogo wangu wanaweza pata school fee na wakawa shuleni wakasoma. So nafurahia na hii kazi.
Margaret Angogo yeye amenunua aina hii ya vyoo ambavyo vinaihakikishia jamii usafi, anasema.
Hiki chombo cha Sato Toilet nimefurahia kukitumia kwa sababu niliwahi kukiona kwa jirani yangu na nikatamani hata na mimi niwe nacho hapa nyumbani. Nakipenda kwa sababu nilipokichunguza ni chombo kizuri cha kudumisha usafi.
Na punde katika mashinani tutakutana na mnufaika wa mafunzo ya shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Tafadhali kaa nasi.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Jordan, changamoto ya wananchi, wakimbizi na hata wahamiaji kupata ajira imepata suluhisho baada ya shirika la Umoja wa Mataifa la kazi ulimwenguni ILO kuingia ubia na vyama vya ushirika vya kilimo wa kuunganisha wasaka ajira na wamiliki wa mashamba. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Kazi ya kuondoa maoteo kwenye miti ya mizeituni ikiendelea nchini Jordan, na afanyaye kazi hiyo ni mkimbizi kutoka Syria, Safwan Raslan, ambaye anasema kama Wasiria hatuwafahamu wamiliki wa mashamba na kazi hapa ni ya msimu. Kwa hiyo kupitia vitengo vya ajira wanatutafuta, wakitupata tunakwenda kufanya kazi. Vitengo vya ajira anavyoelezea viko 6 na viliundwa ndani ya vyama vya ushirika kwa usaidizi wa ILO. Miongoni mwa vyama hivyo ni kile cha Kufrusum kilichomsaidia pia raia wa Jordan Sameh Obaidat kupata kazi shambani ambako anapunguza matawi ya mizeituni. Sameh anasema,
أنا معي شهادة دبلوم برمجة حاسوب، تخرجت قبل سنتين تقريبا.
kama raia wengine wa Jordan nimeshindwa kupata kazi ya kile nilichosomea.
بمجالي زي أي شاب أردني مثلا نواجه الصعوبات اللي هي مثلا ما نلاقي شغل بتخصصاتنا، لكن بفضل الله تعالى وبفضل جمعية كفرسوم ووحدة التشغيل.
Nimehitimu chuo kikuu katika fani ya mifumo ya kompyuta, lakini Kufrusum walichukua taarifa zetu na sasa kuna kiunganishi kati ya waajiri na waajiriwa na kuna fursa za kazi. Amal Rosan, mmiliki wa shamba la mizeituni, anasema sasa hali ni shwari.
Kabla ya vitengo vya ajira kwenye ushirika, ilikuwa vigumu kupata wafanyakazi kwenye mashamba. Ilikuwa kupitia mtu binafsi tu. Lakini sasa ukitaka wafanyakazi 20 unaletewa, hata ukitaka 30. Tukitaka wale wenye ujuzi tunaletewa pia. Hali imebadilika.
Pamoja na kuwezesha kupata ajira, vitengo hivyo vinasaidia wakimbizi kupata vibali vya kazi na hivyo wakimbizi wanapata kipato badala ya kuwa tegemezi. Faida nyingine ni wafanyakazi wanapata mafunzo ya stadi za kilimo, ambapo Amira Obaidat, mkimbizi kutoka Jordan, anasema wametufundisha kuondoa maoteo na magugu, na iwapo mti una ugonjwa tunajua la kufanya. Vitengo vya ajira vimefungua njia, kwani waliokuwa hawana ajira sasa wana ajira. Mfano mimi nimehitimu chuo lakini nilikuwa sifanyi kazi. Kama mwanamke sikutarajia kuwa ningalifanya kazi ya kuondoa maoteo na kulima.
Na sasa katika mashinani tuungane na Mohamud Al Osman, mwenyekiti wa chama cha Jua Kali Youth Association wanaotengeneza bidhaa kutokana na vyuma, stadi ambayo wameirithi kutoka kwa babu zao, na hivi karibuni wamepata mafunzo kutoka kwa shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
Kazi yetu ni kutengeneza visu, majembe na mashoka. Tumeunda kikundi cha vijana na kupeleka ombi kupata fedha za mfuko wa vijana zinazotolewa na serikali baada ya kupokea mafunzo kutoka UNDP, na hiyo imetuimarisha sana.
Shukran Mahmud Ali Osman kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Tafadhali vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.